Bwana Mbowe na Lema ambao walijisalimisha katika makao makuu ya jeshi hilo mkoa wa Arusha majira ya saa 3 asubuhi walihojiwa kwa takribani saa 5, ambapo mara baada ya kutoka walizungumza na waandishi wa habari juu ya mahojiano hayo. Akizungumzia mahojiano kati yao na jeshi hilo, Mbowe amesema hawakubaliani na madai ya jeshi la polisi kuwa mkusanyiko ule wa Soweto haukuwa halali na kuwa walikuwa na kibali cha polisi, ambapo pia akizungumzia kuhusu kuwasilisha ushahidi wanaodai kuwa nao kuhusiana na tukio la mlipuko wa bomu, Mbowe ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa hawako tayari kuwasilisha ushahidi huo kutokana na kuwa jeshi hilo ni sehemu ya mtuhumiwa.
Hatuko tayari kuitoa kwa jeshi la polisi kwa sababu ushahidi wetu wa awali unalihusisha jeshi la polisi moja kwa moja na tukio lile na ajali ile na mauaji yale. Tumeitaka serikali iunde tume huru ya uchunguzi, tume ya majaji ya uchunguzi ambayo ndio sheria inahitaji, kitu ambacho kinaitwa Judicial Commission Inquiry, ambayo kwa mujibu wa sheria inaweza ikaundwa na rais na sio waziri wa mambo ya ndani kama ambavyo imekuwa inafanywa. Tumesema tuko tayari kutoa vielelezo vyote kwa tume hiyo ya uchunguzi, tume ya majaji ya kimahakama kama itaridhiwa kuundwa na Rais Jakaya Kikwete.
Hata hivyo, kamishna wa jeshi la polisi operesheni maalumu Paul Chagonja ameshangazwa na kauli ya mwenyekiti huyo kwa waandishi wa habari kuwa anao ushahidi, wakati katika mahojiano na jeshi hilo amekana kuwa na ushahidi huo.
Hapa amekuja amegeuka, asema hajawahi kuongea kitu kama hicho. Hapa nje tena anakuja anageuka mara ya tatu, alichowaambia nini? Sasa hapo nimenyosha uongo, nimenyosha mikono kuonyesha credibility ya viongozi wetu tulionao wanaoongoza umma na kuweza kupandikiza umma vitu vya kugeuka geuka na kudanganya umma sana. Gharama hii inayotokea hapa Arusha, baadhi ya vyanzo vyake ni kama hayo maneno. Kesho.
Yeye kama ana ushahidi autoe. Hii ya kupiga piga chenga mara tume mara nini, hii ni kupotosha umma. Anaopotosha umma wa Tanzania kwa mambo ambayo hana ushahidi nao. Kwa mtu yoyote mwenye ushahidi anautoa. Chombo kinachokusanya ushahidi ni polisi, ndicho chombo kilichopewa kazi ya upelelezi na wala si vinginevyo.
Bwana Mbowe na Lema walikuwa wakisakwa na jeshi hilo baada ya kutokomea kusikojulikana siku ya Jumanne baada ya jeshi la polisi kuwatawanya viongozi wa Chadema na wafuasi wao katika eneo la viwanja vya Soweto, mahali ambapo palitokea mlipuko wa bomu, mkusanyiko ambao ulikuwa na lengo la kuaga miili ya tukio hilo ambapo watu wanne walipoteza maisha na wengine 67 kujeruhiwa. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.